A'udhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alamatu tadullu ala hudhuri aljinni fil jasad. Hizi hapa ni alama ambazo nitakwenda kuzitaja zinazokujulisha wewe kwamba tayari katika kiwiliwili chako kuna jini amehudhuria. Kuna hizi alama ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukiziona basi tambua kwenye kiwiliwili chako muda huo kuna jini yupo tayari katika kiwiliwili chako na anataka kuhudhuria, bimaana anataka yeye sasa ndo atawale kila kitu chako, na wewe unakuwa tena hujitambui, na yeye ndio ana control kila kitu, kuongea, kusema na vitendo vyote utakavyokuwa unavifanya basi unavifanya, lakini si wewe, ni yule jini ama sheitani ndiye anayefanya. Twende pamoja mpaka mwisho ili uzijue ni dalili gani hizo. Dalili ya kwanza kabisa ni kope kucheza cheza kwa haraka sana. Ukimwona mtu amebadilika ghafla, halafu zile kope zake zinacheza cheza kwa haraka sana, yani zile kope zinakuwa anapepesa macho kwa haraka sana, basi ujue hiyo ni dalili miongoni mwa dalili za jini ameshahudhuria katika kiwiliwili chake. Afwan. Lakini dalili nambari mbili ama alama nambari mbili ni kutoa sauti ngeni na ya ajabu kwa yule mtu ambaye tayari jini amemvaa na amehudhuria katika kiwiliwili chake. Wakati mwingine anaweza kutoa sauti ya ajabu kabisa. Anaweza akatoa sauti ya ajabu ambayo hujawahi kuisikia au pengine hujawahi kumuona mtu huyo anatoa sauti kama hiyo, kama ni mtu wako karibu, kama ndugu yako, kama ni nani. Kwa hivyo sauti, anaweza akawa anatoa sauti za ajabu. Hiyo pia ni dalili mojawapo kwamba jini anataka kupanda juu sasa kuhudhuria. Lakini alama nambari tatu ni kutoa machozi katika macho. Ukimwona mtu anatoa machozi kabadilika ghafla, halafu machozi yanamtoka katika macho yake, basi hiyo ni dalili tayari jini amehudhuria katika kiwiliwili chake, na yeye anakuwa hana mamlaka tena, jini ndo anakuwa anafanya kila kitu pale. Lakini dalili nambari nne ni kulia kwa sauti ya juu au kupiga kelele kwa sauti ya juu. Hiyo pia ni dalili miongoni mwa dalili mtu huyo jini amemvaa na jini amehudhuria katika kiwiliwili chake. Mara nyingi unaweza kukuta mtu anadondoka chini, anaanza kupiga makelele, anaanza kulia kwa sauti kubwa, basi huyo ni jini tayari amemvaa, na pale yeye ndiye anayeendesha na kumcontrol kila kitu kinachofanyika pale. Lakini pia dalili nyingine miongoni mwa dalili ama alama ni kuhisi vitu vinatembea katika mwili. Yani unaweza ukahisi kitu kimetoka upande huu kinaenda upande wa pili, au kimetoka upande huu kinaenda upande huu. Unahisi kabisa kuna kitu kinatembea katika kiwiliwili chako, basi hiyo pia ni dalili kwamba kuna jini yuko katika kiwiliwili chako na amekwisha kuhudhuria. Lakini dalili nyingine ni kuongea mfululizo. Ni kuongea mfululizo. Yani utakuta mtu anaongea, lakini yale anayoyaongea unaona hayako sawa. Unaona kabisa hayako sawa, anaongea mfululizo. Basi hii pia mara nyingi inakuwa ni dalili ya jini kwamba amehudhuria. Lakini pia kupiga miayo, dalili nyingine ni kupiga miayo mfululizo, anapiga miayo, anapiga miayo, anapiga miayo, basi pale ujue jini yupo katika kiwiliwili chake. Hizi ni dalili chache miongoni mwa dalili nyingi ambazo zinaweza kukujulisha wewe au ndugu yako wa karibu kwamba tayari huyu ana jini yuko katika kiwiliwili chake. Sasa unapoona hizi dalili ndugu yangu katika imani, ukitaka kumsaidia mtu wa namna hii, basi chukua hatua ya kwanza, msaada wa mwanzo kabisa, msaidie kwa kumsomea Qur'ani, walau kumsomea Maudhatain, msomee Ayatul Kursi, msomee sura tano za mwanzo wa Suratul Baqara, na sura za aya za mwisho wa Suratul Baqara pia msomee biidhnillahi tabaraka wa taala. Ukirudia rudia yule jini atatoka katika kiwiliwili. Au ukiona bado hali ni ngumu, basi watafute wale ambao wanaojua ili waweze kukusaidia, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, inna shaitana yajri majra dami, hakika shaitani ndugu yangu katika imani ana uwezo mkubwa aliopewa na Allah. Mtume anasema ana uwezo shaitani ama jini wa kutembea katika mishipa ya damu ya mwanadamu. Jini ana uwezo kutembea katika mishipa, akaenda sehemu yoyote katika mwili wa mwanadamu anaotaka, akaenda katika ubongo, akaenda katika kichwa, akaenda katika sehemu mbalimbali. Ana uwezo pia wa kukubadilisha wewe fikra zako. Na wakati mwingine si kila anayefanya matukio ya ajabu, pengine wakati mwingine ni akili ya wale majini na mashaitani, sio akili yake. Baadaye anahisi kuchanganyikiwa pale inapokuwa sasa akili yake imerudi, anaanza kujuta, kwa nini nimefanya vile? Kumbe ilikuwa si akili yake, kumbe ni wale mashaitani na majini ndio wameingia wamemvaa. Na kama ikitokea mtu ana imani dhaifu, ni mchache wa matendo mazuri, ni mchache wa tahsinati, hasomi kinga yoyote, basi mtu huyo wallahi majini wanapita kama wanavyotaka, na wanaweza wakabadilisha mwenendo wa akili yake, wakamwamrisha fanya hivi, fanya vile, wakati huo yeye hajitambui. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, hizi ndio dalili miongoni mwa dalili. Ukiziona basi ujue mtu huyu kwenye kiwiliwili chake kuna jini tayari anamcontrol. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.